Mambo tukumbuke, wakoloni walituletea dini, wakachukua madini, wakatuacha duni, tukiwaza kwenda mbinguni, wakati mbingu yao wameijenga duniani.
Eh. Ehe. Mwalimu, vina hivyo eti.
Ni vina?
Eh. Kuna i mwisho mwisho pale.
Okay.
Eh.
Yes, sasa wakoloni walituletea dini, wakatuacha duni.
Dini, duni,
Ah, no, walituletea dini, wakachukua madini, wakatuacha duni, tukiwaza kwenda mbinguni, wakati mbinguni yao wameijenga duniani.
ehe, dini, duni, mbinguni.
Umeona?
Mambo hayo.
Yes, naona ilivyo ngumu kupata visa kwenda Marekani, lakini angalia wao wanapokuja huku wanakuja kupatia visa airport Africa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Yani visa yao kutaweza kuprocess hapa, lakini wewe nenda ukatafute visa ya Marekani uone namna ilivyo ngumu.
Sawa. Utahangaika sana
Yes, jiulize, je, Marekani na Ulaya ni mbinguni? Oh yes, kwa sababu wamejenga mbingu ndogo duniani.
duniani.
Umeelewa?
Aha.
Sasa swali, je, Afrika ni kuzimu kama kule ni mbinguni?
Ehe.
Afrika ni kuzimu?
Ehe.
Hapana, isipokuwa ni akili za Waafrika zimeharibiwa kiasi kwamba wanaona Afrika yao ni jehanamu.
Mhm. Eh. Si tumeanza sisi mwalimu kuidharau Afrika sisi wenyewe wa Afrika.
Ninakumbuka naam, ehe. Ndio, kwa sababu ya akili, yani tumekuwa programmed hivyo kuidharau Afrika, kumdharau mama Afrika. Na nitakwambia hapa utaona tu mwenyewe, we jiulize. Kuna mimi niliwahi kuona kuna Mnigeria mmoja, mama mmoja, dada tuseme, aliokolewa wale wazamiaji wanaozamia kwenda Ulaya huko baharini huko.
Mhm. Ehe. Mm.
Sasa akawa ameokolewa kwa sababu walipata itirafu kwenye nini, wale wahamiaji haramu, na walipata itirafu kwenye boti yao waliokuwa wanasafiri nayo.
Mhm. Mhm.
Lakini yule dada alikuwa analia, anasema kuliko kunirudisha Nigeria, kumbuka Nigeria ni kwao, kuliko kunirudisha Nigeria ni bora mimi mkaniacha nifie baharini.
Sawa. Eh. Ni kwao. Mhm. Mhm. Kuliko kurudi nyumbani.
Kuliko kunirudisha nyumbani. Na tunajuaga nature ya mtu, nyumbani ndio mahali ambako mtu anamisi kwao, anataka arudi nyumbani kwao.
Ehe. Eh. Hata iweje pako vipi?
Yes, lakini anamisi nyumbani. We angalia tu, ugenini ni ugenini. Angalia nyumbani kwako paka kuta una godoro umeliweka chini, unalala chini, na unaweza ukatoka ukasafiri ukaenda mahali ukaambiwa kabisa, bwana, kule kuna hoteli tumekulipia, lakini ukikaa siku 3, siku 4, siku 5 umekumbuka nyumbani.
Nyumbani.
Angalia ile wasema home sweet home, doesn't matter panaonekanaje, lakini kwa nini kwa huyu yeye aseme kuliko mimi mnirudishe kule Nigeria ambako ni nyumbani, bora mniache nifie wapi?
Eh. Nigeria. Ehe.
Nifie baharini.
Baharini.
Hii ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumetengenezewa mazingira magumu Afrika.
Mhm.
Ndio maana unakuta mtu anakuambia bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu wapi Afrika.
Sawa. Mhm. Ehe. Kwa bora kuwa security.
Yes. Yes. Lakini tatizo sio Afrika.
Ehe.
Tatizo ni akili. Yaani shida sio Afrika.
Aha.
Kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia kati ya Afrika na kule huko kwenye mabara mengine, Afrika ni mbinguni, Afrika ni paradiso.
Ndio. Ehe. Ehe.
Umeona? Yaani ukijaribu kuiangalia, yani ile katika uhalisia wa mambo, Afrika watu wako huru, Afrika watu wana, yani ni hivyo. Lakini sasa nenda kaangalie, ni kwa sababu nini? Tunadili na akili za watu. Unaona wahamiaji haramu sasa wote hawa katika hiyo boti hapo, shida ikipatikana itakuwaje? Na wengi walikuwa wanakufa. Tunashukuru chombo cha habari hiki cha CNN ndo walifichuaga haya mambo. Unaona wengi hasa, unajua tangu kuuawa kwa Colonel Muammar Gaddafi kama pale Libya, ndo wengi sasa wanakuwa wanataka wahamie upande wa nini, upande wa Italy, kwa sababu Libya na Italy sio mbali sana, ni karibu kwa wanataka kuhamia kule, na wengi wanakuwa wanafia kwenye nini, kwenye hizi huko baharini.
Ni karibu.
Sasa hebu niambie mfano, angalia mazingira sasa. Ndio maana nimekuambia wakoloni walituletea dini, wakachukua madini, wakatuacha duni, wakajenga mbinguni yao huko kwao, wakati sisi huko tunahangaika huko. Umeona kwa nini? Angalia sasa mfano wa Nigeria hawa wana makanisa Ndani ya Uingereza peke yake wana makanisa 2684. Hiyo ni ndani ya Uingereza. Na Uingereza ni nchi ndogo tu, usidhani ni nchi kubwa.
Ndani Uingereza hapo. Uingereza ni nchi ndogo sana mwalimu.
Nchi ndogo sana. Lakini wa Nigeria ndani ya Uingereza tu peke yake wana makanisa 2684. Wakati Wahindi wana makampuni 4300 ndani ya Uingereza. Wakati Pakistan wana makampuni 6237 ndani ya Uingereza. Hebu niambie, tukija kwenye swala la maendeleo, nani atakuwa na maendeleo? Hatusemi kusiwe na makanisa, hapana, lakini by the way lazima tuweze kujua kuwa tunahitaji kumwabudu Mungu, lakini pia tunahitaji pia kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi pia vile.
England eneo zima ni kilomita za mraba 130.28 k,
Ndio. Si umeona sasa?
130,000 .28 k za mraba.
130,000. Kilomita za nini? Kilomita za mraba. Sasa hebu wewe niambie hapo sasa kwenye ili swala linakaaje? Lakini humo humo ndani unaona hawa wakati India wana makampuni 4300, hawa Pakistan wana makampuni 6237, Nigeria wana makanisa 2684 huko ndani ya Uingereza. Sasa tutafanyaje? Kwa ndo maana tutasema mafundisho na mashambulizi kutoka kwa wakoloni, malengo yake makubwa yalikuwa ni kuchochea uadui mkubwa, chuki na ghasia dhidi ya Waafrika. Na chimbuko lake ni ukoloni.
Sawa.
Ndio maana tunaulaumu ukoloni. Ndio maana inabidi tuondokane na ukoloni. Leo hii unaweza usione tena bora wakoloni wa zamani kuliko hawa wa sasa. Bora wazee wetu wa zamani kuliko sisi wa sasa. Kwa sababu wazee wetu walifungwa minyororo mikono na miguu, akili zao zilikuwa ziko huru.
Sawa.
Leo tuko huru, minyororo hatujafungwa kwenye mikono na miguu, akili zetu ndizo zimefungwa. Mtu anayekufunga akili ni mtu mbaya kuliko kawaida.
Kuliko hata minyororo hii ya kuonekana.
Ndiyo, kwa sababu minyororo ya kuonekana unaweza ukajifungua, lakini akili ni process.
Sawa.
Na ukumbuke mtu anaye control media ndiye anaye control akili za watu au maisha ya watu.
Sawa.
Kwa kuanzishwa pia sasa unaona mambo ambayo kama ndo kuanzishwa kwa hii dhana ya Yesu mzungu. Umeona, kwa maana kuwa wewe Mwafrika ujue hauna lolote na hauna mchango wowote isipokuwa mkombozi wako ni mtu ambaye yeye ni nje, kutoka nje ya nini? Nje ya Afrika.
Kwa tuliaminishwa kwamba mkombozi wetu ni kutoka nje ya Afrika na sio mwingine.
Sasa ndio. Yes.
Yaani ukiniletea mwingine sikuamini.
Sikuamini.
Hii nimeithibitisha kwa baadhi ya watu kutokana na picha zile ambazo mwalimu umekuwa ukizungumza, zile ambazo zinamuonesha Jesus, ambazo zinapendwa sana na Waafrika, wanabandika ukutani katika nyumba zao.
Yes. Yeah. Yes. Nyumba za ibada.
Yaani hata nyumba za ibada, hata nyumbani pia unakuta kuna zile picha zinawekwa. Hii nimeithibitisha kwa baadhi ya watu. Hata ukiingia ndani mwao unakuta wamebandika zile picha. Hata ukimwambia iko hivi na hivi na hivi bwana, ukweli uko hapa, hakuelewi.
Hawezi kukuelewa.
Anasema hapana, huyu ndio yeye.
Kwa sababu ya akili zimepigwa. Na ndio siku ile tulikuwa tunaangalia kuwa kama Yesu angekuwa ni ya jamii ya watu weupe, mateso yale asingeyavumilia.
Akili.
Unajua mateso yameanza usiku, kapigwa hivyo, asubuhi kesi inaendelea, akaendelea kupigwa, katandikwa, bado abebeshwe na limsalaba.
Sawa.
Yani kwa sababu Mungu alivyotuumba, yani, ametuumba sisi wa Afrika ndio wenye nguvu kuliko jamii zingine. Kwa hiyo Yesu angekuwa ni wa jamii ile, mateso yale asingeyavumilia.
Sawa. Ile asingevumilia
Yani asubuhi angekuwa shakata moto tayari. Lakini kwa sababu haya yalimhitaji mtu pia, kwa sababu Mungu anataka kuja kuikomboa dunia, yanamhitaji mtu ambaye yuko strong. Ndio maana ikabidi sasa huyu Yesu hakuwa mzungu.
ambaye ni kutokea Afrika.
Ndiyo, umeelewa. Lakini sasa ndio hiyo sasa kwa sababu ya akili, the mindset zimeharibiwa, ndio mtu mwingine ukimwambia atakwambia hapana, wewe unatudanganya. Kwa sababu tangu akiwa mdogo anaziona hizo picha. Tangu akiwa mdogo kuna filamu ziko. Tangu akiwa mdogo majarida yako yote yanamuelezea mtu ambaye sio wa jamii yake.
Jamii yako.
Ni wa jamii nyingine, Ya watu wengine.
Jamii nyingine.
Sasa huyu itakuwaje? Na as long as ndani we humu kwenye sebule zetu au na nyumba za ibada tunaweka picha ya Yesu ambaye ni mzungu na tunaweka picha ya shetani ambaye ni mweusi, watoto wataendelea kukaa kwenye utumwa miaka yote.
Alafu kile kishetani kina mapembe.
Ndio.
Kile cheusi kile.
Ehe, eh. Umeona, na kina rangi nyeusi. Kwa maana yake hiyo unaambiwa tu kuwa wewe ndio
Siongezi neno mwalimu hapo.
Kwa hiyo sasa ni kuanzishwa kwa hiyo dhana so Yesu mzungu, lakini laana kwa watu weusi. Umeona, vyote chimbuko lake ni kanisa lililoanzishwa na wakoloni. Umeona, na hiyo inadhihirishwa leo kupitia watoto wao wenye chuki dhidi ya wana wa bara la Afrika. Ndio maana unaona mambo yanakuwa ni mengi. Kwa sasa lazima Waafrika waelewe kwamba adui zetu halisi ni wale wasiotaka kuona Afrika inapiga hatua, kwa sababu ushirika huu mwovu kama ambavyo tumeona kupitia historia ambayo nimekuwa nikiitoa hapa, wananyonya damu za Waafrika kupitia sera za mashirika makubwa ya fedha duniani.